Kuna utofauti gani kwa nyimbo ambayo umeitolea video na nyimbo ambayo hujaitolea video hasa kwenda kwa mashabiki zako?
Au tofauti wa kufanyia video na audio ambazo sijazifanyia video inategemeana na gharama, mfuko bro. Yeah.
Kipi ambacho sasa kilikusukuma uchague nyimbo fulani kwamba hii nitolee video, hii nisiitolee video, pengine uliangalia kigezo gani kwenye zile nyimbo zako sita?
Nadhani ni mtazamo tu kwamba ninapofanya kazi kuna sio kama ni hizo tu, kuna zingine pia natamani kufanya video lakini mazingira tu yanakuwa hajaruhusu kufanya kazi za kuzifanyia video hizo kazi zingine ambazo zipo audio.
Bwana, hii ni interview ambayo nazungumza hapa na E Square Masauti, na hii ni Phinyu Media kama ambavyo nimekufahamisha, na kubwa zaidi ni my profile ndio ambayo tuko nayo hewani muda huu. La kwangu jina ni Wadi, niko nazungumza na msanii kutoka mkoani Katavi hapa hapa. Endelea kusalia hapo hapo, tunazungumza naye mengi ambayo tunayo hapa. E Square Masauti ni mzaliwa wa wapi?
Mimi nimezaliwa Sumbawanga.
Ulizaliwa Sumbawanga
Nimezaliwa Sumbawanga, nimesoma Sumbawanga, lakini huku Mpanda nimekuja 2014.
2014.
Yes.
Ulizaliwa Sumbawanga maeneo gani?
Sumbawanga nimezaliwa kijijini
Kijiji gani?
Kipande.
Kipande.
Yes.
Kwa msanii wa kijiji. Umetumwa na kijiji. Ukirudi nyumbani wanakupokeaje kwa sasa? Kuanzia 2014 mpaka sasa umeshawahi kurudi nyumbani kule Kipande?
Kule kuna ndugu tu wa mama, lakini wazazi wote wapo huko.
Lakini bila shaka umekulia kule.
Washahamia huko.
Sasa hivi ukirudi wanakuona, yani sio tena Elisha, ni E Square Masauti.
Nimekulia huko huko. Ndio.
Wanampokeaje E Square Masauti tofauti na yule Elisha?
Wananipokea vizuri kwa sababu ni nyumbani. Yes.
Kuna namna fulani ambavyo wanakuchukulia kwamba huyu jamaa ameshatoka kwenye hatua hii ambayo si tupo, pengine yupo kwenye hatua nyingine ya kimziki. Si unajua kuna ile msanii ni msanii, kwamba huyu ameshatoa ngoma, kuna namna fulani ameenda viral.
Ndio kaka.
Hakuna tofauti wote ambao unauona baina ya kipindi kile ukienda na sasa
Au tofauti lazima uwepo kwa sababu wakati natoka kule sikuwa kwenye sanaa. Unaona? Wakati natoka kule nakuja huku sikuwepo kwenye sanaa.
kwenye sanaa?
Kwa hiyo sanaa nimeianzia huku. Kwa hiyo ile kwa wao wenyewe wanaweza wakachukulia kidogo ajabu fulani kwa sababu sikutoka nikiwa kwenye sanaa kule. Kwa hiyo nilitoka tu kawaida nimekuja huku, lakini baadaye wanaziona kazi mtandaoni na nini. Kwa hiyo lazima wenyewe wachukulie tofauti kidogo.
Kuna watu wengi ambao wanaoingia kwenye miziki, kwenye sanaa, wanavyoanza, jamii huwa ina mitazamo tofauti tofauti. Kwa mfano kama wazazi unakuta wameshakulea kwenye maadili fulani, ukianza kuingia kwenye mziki wanapokea kile kitu tofauti kwa njia fulani kama negative way. Kwako wazazi wako walivyoona unaanza kuingia kwenye mziki, walipokeaje?
Kwa wazazi wangu wenyewe wananipokea vizuri.
Kwa mara ya kwanza sasa wanasikia Elisha sasa hivi sio Elisha, ni E Square.
Kwa mara ya kwanza unajua kitu ambacho kilikuwa kinafanya wasiwasi asilimia kubwa kwa upande wa mama. Yeye baba hajawahi kuchukulia tofauti, yeye anasupport sana. Kwa upande wa mama mwanzo ndo alikuwa anaona kama uhuni fulani. Unaona? Aha. Kwa hiyo hakuamini kama labda kazi, muziki ni kazi. Ya, lakini baadaye amekuja kugundua kuna vitu ambavyo anaviona, kuna mafanikio angalau kidogo tunafanya, nasikika radio, nasikika wapi. Kwa hiyo kidogo yeye akawa ameanza kunisupport, ananisupport mpaka sasa.
Mama.
Yeah.
Sawa, tunafahamu kwamba wazazi kama ambavyo nimekufahamisha wanakuwa na hiyo mitazamo. Mama alivyoonyesha kuto kukubaliana na kile ambacho unakifanya akiwa na wasiwasi ya uhuni, wewe uliamua kufanya nini au ulifanya maamuzi gani ili kuhakikisha mama anaendelea kuwa na imani na kile unachokifanya?
Unajua wasiwasi, asilimia kubwa wasiwasi mpaka anapata wasiwasi mama. Kuna kipindi nakumbuka, kuna kipindi ambacho nilikuwa nafanya muziki lakini kuna mtu ambaye alikuwa anataka kunisupport na hakuwepo hapa Katavi.
Okay.
Alikuwa huko Dar es Salaam. Kwa ile simu kupigiwa simu kuniambia kwamba niende kule mazingira kama yale, kwa sababu muziki 2016 nilikuwa bado mdogo.
2016.
Yeah, nilikuwa bado. Kwa ile yeye akawaza kwamba sasa kwenda kule labda akahisi labda kuna vitu labda vibaya na unaweza akafanyiwa mwanangu. Kwa hiyo kuna ile kwamba usiende, unaona. Na kweli sikuenda, lakini mpaka leo baadaye baada ya kuja kuona Kuna vitu ambavyo anaviona akaja akagundua kwamba kumbe ningejuaga ningefanyaje?
Ningemruhusu aende
Ningekuruhusu pia ya. Mpaka leo anajilaumu kitu kama hicho. So yule mtu alikuwa ameamua kabisa kufanyaje?
kukusaidia.
Kunisupport, lakini na ile uoga wa udogo udogo ile ilikuwa bado, kwa ile uoga sikwenda kiukweli.
Mama amewahi kukukumbushia hiyo kitu kwamba najutia, na anaonyesha kujutia.
Ameshawahi. Ndio ndo kama hivyo kwamba yani anajutia kwamba ningejua ningefanyaje?
Angekusupport kwa kipindi kile.
Ningekuruhusu tu. Ndio.
Okay, ngoma gani ambayo imekupa mafanikio zaidi kwenye hizo ngoma zako sita ambayo unasema hii nyimbo nilifanya?
Kwenye mafanikio naweza nikasema bado kiukweli. Kwenye mafanikio bado, ila labda kuna kazi ambazo zimeenda kiasi fulani kwamba zimenifanya nionekane kweli E Square Masauti. Lakini kwenye mafanikio bado tunajitafuta kaka.
Nyimbo ipi sasa ambayo unasema hii ilienda, yani ilikuwa mtu akisikiliza anasema yes, huyu ni E Square Masauti?
Hizi mbili ambazo nimefanyia video.
Ya kwanza?
Unajua video inaenda kidogo kuliko audio.
Yeah, of course.
Yeah. Kwa sababu video ni rahisi kuelewa, kwa sababu kuna wengine audio ikifanyika haelewi mpaka video itoke ndio kidogo anafanyaje?
Ndo anaielewa.
Anaielewa. Kwa video ni rahisi kwenda kuliko audio. Ndio maana watu wengi tunatamani kufanya video, ila tu kuna wakati tu kama muda hujafika huwezi ukaforce.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Pengine nyimbo gani ambayo ukisikiliza hata sasa hivi nikikwambia hapa unishushie mistari hata mitatu, mwenyewe una enjoy kwenye zile nyimbo zako?
Na enjoy.
Yani inaitwa na enjoy.
Inaitwa na enjoy.
Sasa nishushie mistari kidogo hapo na mimi ni enjoy.
Mwenzenu nimempata alofanya ni sahau yote ya nyuma, yani swadata.
Bana He?
He he he, mwambieni DX donda aloniachia lishapona. Mwenzenu nadekezwa nalishwa mapochopocho tena kunona. Sanitake nini michezo yote ndo ticha, ticha kocha. Asubuhi natia saini kila pakikucha, pakikucha. Ninampenda ndio, yupo kwa wangu moyo, nitamdaka kitaka dondoka. Hivyo bro.
Bwana umetisha sana.
Yeah.
Inaitwa na enjoy.
Inaitwa na enjoy.
Ngoma kali sana. Bwana ni PHINU Media na hii ni my profile. Niko na E Square Masauti. Nazungumza naye mambo kadha wa kadha kuhusiana na muziki wake na safari yake ya kimaisha kama ambavyo umemsikia hapo akizungumza mambo mengi kweli kweli. Kwangu jina ni Wadi, na hii ni PHINU Media. E Square Masauti.
Yeah.
Tumeshazungumza mengi. Hapa Mpanda unaishi wapi?
Kwa hapa Mpanda anaishi Tambukareli.
Tambukareli.
Yes.
Maisha yako pengine katika maeneo ya Tambukareli ni mtu wa namna gani? Kwa sababu kumekuwa na namna fulani ambavyo wasanii huwa wanaishi, wanaishi mazingira fulani ambayo wakitoka nje wanasema yes, this is a person.
Ndio. Ndio.
Sometimes unaweza ukamwona yuko na ndinga nini apige picha ukasema this is a person, lakini ukirudi nyumbani anakuwa ni mtu mwingine tofauti kabisa.
Yeah.
Unaishi maisha ya namna gani pale Tambukareli?
Kuna tofauti kati ya msanii ambaye tayari ameshajipata na msanii ambaye bado yuko chini, ambaye bado anajitafuta.
Okay.
Unaona? Kwa mimi naishi maisha ya kawaida.
Okay.
Ndio.
Majirani zako wanakuchukulia ni mtu wa namna gani?
Kwa sababu ni majirani wameshanizoea. Unaona, kwa wenyewe tu hata wakiniona hawaoni shida yoyote.
Okay.
Ila mtu ambaye tayari labda ameshaziona kazi hajawahi kuniona ndo anachukuliaga nini ajabu fulani kwamba yes, ndio yule mwana sijui kwenye TV na nini. Lakini mtu ambaye tayari ni jirani ameshanizoea. Yeah. Hamna ajabu yoyote.
Sawa. E Square Masauti, nyimbo zako ambazo umezitoa mpaka sasa, umefanya jitihada gani pengine za kuhakikisha zinafika viral, zisiishie tu hapa Mpanda? Kuna jitihada gani ambazo umezifanya?
Jitihada ambazo nimefanya ni unajua ni kwenye media tofauti tofauti. Kuna mablogi, kuna nini, kwa sababu kazi inapofanyika cha kwanza kwanza lazima ifike YouTube.
Yes.
Alafu ndio ufanye utaratibu mwingine wa kuifikisha mbali.
Okay.
Kiasi fulani zimesogea.
Okay.
Ndio kaka.
Zimeenda.
Yeah.
Zimeanza kukulipa?
Bado.
Bado. Kwa sasa hivi una pesa unapata wapi?
Bado labda show.
Uchumi unapata show.
Labda show, lakini kwa upande wa kunilipa labda mtandaoni bado.
Okay.
Yes.
Unapata show kwa kiasi gani? Umewahi kupata show gani ambayo ilijulikana, pengine ilikuwa na watu wengi. Show ipi ambayo unasema nilifanya?
Show zipo nyingi ambazo tunafanya tofauti tofauti, kwa sababu kuna inaweza ikatokea labda show nimeandaliwa tukafanya, au labda imeandaliwa hapa ukiwa akiwepo E Square Masauti na wasanii wengine.
Yeah.
Kwa hiyo tunagawana kidogo hicho hicho kinachopatikana.
Okay, kwa hiyo kipato chenu kinapatikana huko.
Yes. Ndio.
Ah, okay.
Yeah,
Wewe mwenyewe sasa una mkakati gani kuhakikisha kwamba unakuwa na segment? Tumeona kuna wasanii wengi ambao wanafanya vitu vingine ambavyo vinawaingizia kipato. Kwa mfano, kuna wasanii ambao waliingia kwenye chaka tu chaka. Vile ni vitu ambavyo wanavitengeneza out of kile ambacho wanakuwa wanakifanya. Wewe huoni kama kuna fursa ya wewe pengine kuingia chimbo zaidi ukatafuta engo zingine ambazo zinaweza kukupa kipato?
Kama wakati ukifika, ila kwa saizi bado.
Kwa saizi bado nini kinakwamisha kwa sasa?
Unajua kuandaa show sio kitu cha kitoto kiukweli. Kuandaa show sio kitu cha kitoto. Unatakiwa maandalizi ya kutosha kiukweli.
Okay.
Huwezi ukakurupuka tu ili mradi tu unafanya tu ili mradi, unajua. Ndio hiyo unaweza ukafanya afu kitu hamna kitu kinachofanyika au kinachoonekana. Kwa hiyo inatakiwa mtu ujipange vizuri ili ufanye kitu kizuri.
Mziki kwa sasa ambao unatembea zaidi, tumeona wasanii wakienda kwenye amapiano, wengine wakitoa bongo flava, lakini wengine wakitoa R&B. Mziki gani ambao wewe unakuvutia zaidi, ambao unasema unaiona njia yako kwenye aina fulani ya mziki? Ni aina gani ya mziki pengine ambao unakuvutia?
Unajua mziki wowote ni mpangilio na kila mziki una shabiki yake. Kwa kama labda ni singeli una shabiki yake, ama piano una shabiki yake, sija R&B, kila mziki una shabiki yake. Ni vile tu labda umeamua kwamba napangiliaje hii ngoma ili ikae sawa. Yeah. Lakini asilimia kubwa sana nafanya ngoma za mapenzi, asilimia kubwa. Yeah. Nafanya zote ila asilimia kubwa huko ndo
Tunawajua manguli wa ngoma za mapenzi. Yupi ambaye unamtazama kama role model wako?
Ni wengi.
Kama
Na Rayvanny, Jay Melody na Loni Boy.
Okay.
Yeah. Platform wapo wengi Yeah.
ambao unawatazama. Yupi ambao unasema huyu sawa na wakubali lakini huyu the best?
Rayvanny.
Vanny Boy.
Yeah.
Kwa nini Vanny Boy?
Ni vile tu namuelewa, yani namuelewa sana kazi zake. Ni mtu ambaye anaweza kubadilika, anaweza leo akafanya ngoma ya maumivu ya kubembeleza, leo anaweza kaingia yeye popote anakaa.
Vanny Boy.
Yeah. Popote anakaa.
Siku ukipata fursa ya kukutana na Vanny Boy, kipi ambacho utamwambia?
Mpaka nakutana naye, hiyo ni fursa nzuri. Kwa hiyo naweza nikahitaji kuongea naye mambo mengi hususan kunishika mkono.
Kama Okay.
Yeah.
Sawa bwana, huyu ni E Square. Huyu ni E Square Masauti. Ukimsikiliza, ukimtazama unaona usanii ndani yake. Hii ni my profile ya Phinu Media. La kwangu jina ni Wadi, na leo tunazungumza naye mambo mengi kwelikweli, kama ambavyo umesikia hapo kile ambacho amekizungumza, safari yake ya muziki, lakini mambo mengi kwelikweli ambayo ameweza kuyazungumza. Bado tuko hapa na tunaendelea kupiga stori za 2 na 3 kuweza kufahamu mambo kadha wa kadha. Nikusihi endelea kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, lakini kutufuatilia hapa hapa kwenye YouTube yetu ambayo tunasikika muda huu na kuonekana kupitia studio zetu zilizoko huku Mpanda Katavi. Bwana, changamoto gani ambayo umewahi kukutana nayo kwenye safari yako ya kimuziki?
Changamoto ambayo nilishawahi kukutana nayo kwenye muziki, unajua kuna ile wanakuambia uchawi upo. Kuna kipindi ambacho nilikuwa nafanya kazi, ilikuwa sana, asilimia kubwa nilikuwa nashinda sana studio.
Okay.
Kuna kipindi ambacho nilikuwa natoa kazi nyingi nyingi. Kwa sababu kuna mwanzo kabla sijaanza kufanya kazi zangu mwenyewe kulikuwa kundi.
Kulikuwa na kikundi.
Tulikuwa na kikundi. Hiyo ilikuwa ni lebo, lakini kukawa na kikundi ndani yake.
Kulikuwa na lebo afu baadaye
Brother alikuwa na lebo yake, lakini sasa hicho kipindi wakati tunatoa kazi za pamoja, sio ya mmoja mmoja kama hivi. Ilikuwa ni kazi za pamoja. Kwa hiyo ilikuwa tunafanya, tukifanya wiki mbili tumeachia ngoma wiki mbili, yaani mara kwa mara kazi zinaachiwa. Kwa muda mwingi tunakuwa studio. Sasa kuna kipindi hivi imetokea changamoto moja. Natoka nyumbani mzima niko vizuri kabisa. Tukifika tu studio tunataka kuanza kazi, kichwa tunaanza kichwa, ni kweli.
Nashindwa kufanya kazi, mara tumbo la ghafla. Kiasi kwamba nashindwa kufanya nini?
Kufanya kazi.
Kazi kabisa. Nikitoka hapo nikirudi nyumbani nakuwa fresh.
Umepona. Wewe ulihisi ni nini tatizo?
Bro, ndo kama hivyo nakwambia nilihisi uchawi. Na pale ndo niliamini kweli uchawi upo.
Baada ya kuamini hivyo, wewe
Kwa sababu haikutokea mara moja. Imetokea zaidi ya mara tatu.
Unaenda studio alafu unakuwa
Tukihitajika tu studio, tukifika tu studio tunataka kuanza kufanya kwa sababu mimi kwenye kundi pale mimi ndo nilikuwa naandika ngoma.
Okay.
Unaona, ngoma zote mimi ndo nilikuwa naandika. Kwa hiyo nikiandika kama sehemu yangu nitaimba, sehemu ya fulani ataimba, fulani ataimba. Kwa hiyo mpangilio wote nakuwa ninao mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi nisipofanya pale chochote, kazi haiendi.
Kazi haiendi. Okay.
Walikuwa asilimia kubwa walikuwa na uwezo wa kuimba ila kuandika kwa ipo.
Kwa baada ya wewe kuhisi hivyo, wewe ulifanya nini? Au na wewe ulienda alafu
Mimi siwezi kukata tamaa, unajua huwezi kukata.
au na wewe ulienda kwa mtaalamu?
Siku hapana, hapana. Wanapokuambia uchawi upo na Mungu yupo, na Mungu yupo. Yeah.
Kwa hiyo wewe ulimrudia Mungu.
Amina.
Mbona kuna kitu nanificha hii?
Kitu gani kaka?
Ulifanya nini baada ya wewe kuhisi kwamba unarogwa?
Mimi mpaka nimehisi hivyo, huko ni kuhisi, japo hakika ule uwezo ukawa nao kwa sababu hujui ni nani. Kwa hiyo unaweza ukavidharau. Mimi kama mimi nilividharau. Na sikukata tamaa.
Sasa unaumwa alafu unadharau. Sawa, pengine uliwahi kutamani kukata tamaa kwenye safari yako ya muziki?
Hapana, sijawahi kukata tamaa.
Hujawahi kutamani?
Ila kuna ile kutaka kukata tamaa, ila sijawahi kukata tamaa.
Kipi kiliwahi kukufanya utake kukata tamaa?
Kuna ile labda unafanya kazi afu kazi haziendi bro. Kuna muda inaleta ile kukata tamaa, lakini ile kukata tamaa, kuchukua uamuzi wa kukata tamaa ndo sijawahi kukata tamaa.
Okay.
Kwa sababu kama ipo ipo tu. Kama ipo ipo tu.
Ipo tu. Okay. E Square Masauti, unatamani kufika wapi?
Natamani kufika mbali. Mimi naamini hakuna mtu asiyetamani kufika mbali. Ya, kwenye sanaa, kila sanaa iwe ya maigizo sijui nini, muziki, kila mtu anatamani kufika mbali. Ni vile tu labda nafasi yake ikiwa haijafika uwezo ukaforce. Kwa hiyo huwezi ukajua Mungu amekupangiaje. Kama utatoboa utatoboa, kama hutatoboa yeye ndo anajua yeye mwenyewe Mungu. So kama kipaji katoa yeye, basi anajua yeye kwamba atatoboa au inakuwaje.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bwana, huyu ni E Square Masauti na hii ni PHINU Media. Kwangu jina ni Wadi Sadam. Tumezungumza naye mambo mengi kweli kweli. Mtazamaji wa PHINU Media popote ambapo unatufuatilia muda huu, bwana, nikusihi endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya PHINU Media ili uweze kufahamu mengi ambayo tunayafanya hapa, uweze kujua mengi ambayo tunazungumza na watu mbalimbali. Hii ni my profile ambayo tumezungumza na E Square Masauti, naye alikuwa na mengi ya kuzungumza nasi hapa ndani. Bwana, bila shaka kuna lolote ambao ungependa kuzungumza na mashabiki zako, kwa sababu wao ndio watu ambao wanaweza kupeleka huko ambapo unatamani kufika.
Mashabiki zangu ambao wananitazama kwenye PHINU Media kwenye kipindi cha My Profile, mimi ninachowaomba ni kunisupport. Ingia YouTube, andika E Square Masauti, kuna ngoma zangu, kuna audio, kuna video na kuna kazi zingine ambazo za audio pia sijaziachia na natarajia kuziachia muda sio mrefu. Yeah, mimi naomba tu waendelee kunisupport hivyo.
Sawa, pengine kwenye mitandao mingine ya kijamii.
Ukiachana na YouTube kuna Instagram natumia E Square Masauti hivyo, Facebook E Square Masauti, TikTok E Square Masauti, kote E Square Masauti hivyo.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo tukikufuata kule tunakutana, tunakusupport.
Mnanipata fresh. Yeah.
Sawa bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza kwa siku ya leo. La kwangu jina ni Wadi Sadam na hii ni PHINU Media. Nilikuwa nazungumza na E Square Masauti leo kwenye my profile. Ni kusihi endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa niaba ya wote ambao wako hapa nyuma ya kamera, bila kumsahau Jimmy pamoja na Ima, wote tuko nao hapa hapa ndani. Ni PHINU Media na mwisho wa leo ni maandalizi ya my profile inayofuata.